Kwanza tuambie The Next Level ni nini?
The Next Level ni maono ambayo Mungu alimpa Pastor. We all know Pastor Sam. Yeah, Mungu alimpa maono ya kuanzisha The Next Level, akaanzisha Next Level, tukawa pale, tumekuwa pamoja muda mrefu, tukaanzisha WeekendWorship. Kwa hiyo ni kama maono ambayo Mungu alimpa Pastor. Yeah.
Pastor Sam.
Yeah.
Na inajihusisha na nini sana sana?
Next Level ni familia ambayo inajihusisha na huduma ya kuminister, kuimba, lakini pia kuna sekta mbalimbali ambazo zinafanya kama Next Level. Kuna sekta ya media, kuna sekta mbalimbali katika timu, lakini kikubwa ni kwa ajili ya kuhudumu na ibada za WeekendWorship na kuziandaa na kuzifanya.
Good. Muda mrefu hamjafanya zile overnight. Changamoto ni nini? Shida iko wapi?
Hakuna changamoto, actually changamoto zipo, lakini Mungu anatutia nguvu na kutuwezesha kuzifanya. Ila kikubwa ni kwamba WeekendWorship zinafanyikaga kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi tunafanya zile event. Kwa hiyo tulifika I mean November last year ndio tulifanya WeekendWorship ya mwisho. December kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa na Christmas Eve, kulikuwa na mwaka mpya, mkesha. Kwa hiyo tukawa tunafanya zile event, lakini tunaanza tena upya mwaka huu kwa nguvu.
Kwa hiyo mwaka huu tutegemee makubwa.
Ah, sana.
Kwa hiyo mnafanya lini tena?
Tuna mpango wa kufanya WeekendWorship this coming, I mean Friday, Ijumaa ijayo.
Maanake mwezi huu mna jambo lenu pia.
Mwezi huu tuna jambo letu kubwa sana. Mungu atutie nguvu.
Wiki ijayo Ijumaa.
Wiki ijayo Ijumaa tunakuwa hapa CCC.
Kwa hiyo Ijumaa hii tunamaliza hapa.
Tunamaliza hapa, Ijumaa ijayo tuko hapa tunapiga jambo letu.
Ijumaa ijayo tuna jambo letu jingine hapa. Good kabisa.
Kabisa kaka.
Nimepita pita mtaani huko, watu wananiambia bwana Guyton ni ana tonic ya solo artist, yani anaweza akafanya, anaweza. Hebu unalizungumziaje hivi? Umekuwa na maono ya kutaka kuimba kibinafsi mbali ya timu?
Yeah, actually nina maono na watu wategemee vitu vikubwa sana kutoka kwangu. Mungu akiniwezesha this year I'm planning to do something, to release something. Kwa hiyo just people wawe attentive na Mungu akinisaidia tutafanya.
Utafanya?
Yeah, nangoja wakati wa Bwana.
Ngoja kwanza, kwa faida ya watazamaji, una vibao kama vingapi vimekamilika?
Vingi sana, yani kuna track ziko nyingi sana zipo kwenye kabati. Mungu akinipa tu kibali akisema Bwana tayari anza, naanza kuvitoa.
Hebu sema maneno mawili matatu kwa mashabiki zako ambao wanakutazama.
I say you guys, Mungu awabariki sana. I have many fans ambao wananisupport na watu wengi ambao they pray for me, I believe. Ninaendelea kuwatia moyo, muendelee kuniombea. Many things are coming. Mungu atusaidie, tutafanya vitu vikubwa.
Bwana, alikuwa ni Guyton Anselm kutoka hapa CCC na yupo pale kwenye ile timu ya The Next Level au Young and Strong. Guyton, God bless you so much.
Asante sana kaka.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante sana.